Gangana Info Channel. Subscribe now.
Leo kulikuwa na shindano la Miss Ilala hapa Lamada Hotel ambapo Tanzania Miss Ilala ameweza kufahamika, na hapa tupo na mshindi namba 4 ambaye anafahamika jina la Jenipher Temba. Ameweza kushika nafasi ya 4 katika shindano la Miss Ilala 2019, na hii ni exclusive interview ndani ya Gangana Info Channel. Mimi naitwa Stickler. Ni follow Instagram @SticklerTZ. Mambo?
Poa.
Upo poa?
Niko poa kabisa.
Hongera kwanza kwa kuwa nafasi ya 4.
Asante.
Shughuli nzima ya kuanza umisi mpaka iftara ilikuwa vipi?
Ilikuwa nzuri, japokuwa kuna changamoto za hapa na pale, lakini nashukuru Mungu leo.
Changamoto ambazo ulikuwa unakutana nazo kipindi upo location, mpo kwenye kambi zilikuwa vipi?
Changamoto ya kwanza ni shule, kwa sababu unakuta muda wa mazoezi wakati mwingine unaingiliana na vipindi. Kwa hiyo inabidi saa nyingine usacrifice vipindi, inabidi uje mazoezi.
Wazazi walikuwa wanakuruhusu vipi kuingia kwenye mashindano bado upo shule na stuff like that? Wazazi walikuwa wanakuruhusu vipi kukupa nafasi, kukusapoti kuanzia unaanza shindano la Miss Ilala mpaka hivi sasa?
Wananisapoti vizuri kwa kweli, ninashukuru.
Changamoto ziliko wapi katika swala zima ulilofika top 5? Wapi ulikosea mpaka ukashindwa kushinda kwenye Miss Ilala 2019?
Nimefanya ambacho ni best of mimi. Kwa hiyo majaji nao wana nafasi yao, wanajua zaidi. Wao ndio walikuwa wanaangalia, wanajua huyu anafaa nafasi hii zaidi. Kwa hiyo ni kazi ya majaji.
Tukimtoa Miss Ilala, unahisi Miss gani ambaye alikuwa anafaa kutoa tuzo ya Miss Ilala lakini amekosa?
Mimi ukiniuliza hivyo nitasema mimi. Lakini na matokeo ni ya haki na naona ni sawa.
Miss gani ambaye unaminspire, anakuinspire, unampenda waliopita kushinda Miss Tanzania au Miss Ilala stuff like that?
Nampenda Nancy Sumari.
Kwa nini unampenda Nancy Sumari?
Napenda ni mtu ambaye anajua kujihusisha na jamii, anajua kujitoa, anajituma, anajua anachokifanya, ana malengo na yanaonekana.
Umepata Miss, umekuwa nafasi ya 4. Ni nafasi kubwa sana kwenye Miss Ilala. Unaitumia vipi fursa hiyo kuwa kama nafasi ya 4 kuweza kushawishi kwenye jamii? Unarudisha nini kwa jamii? Unarudisha nini kwa jamii kupitia nafasi ya 4 ambayo umeipata katika shindano hili?
Kwa jamii mimi nita influence kuhusiana na umuhimu wa haya mashindano ya umisi na kuifanya jamii ione kwamba ni kitu cha thamani, kwamba haya mambo ya urembo ni heshima, sio uhuni.
Asante sana.
Asante.
Gangana Info Channel. Subscribe now.